Want to speak about to be sold out for God.
Leo nataka nijifunze kuhusu
To be sold out to God.
namna ya
Yes, to be sold out.
kuuzwa kwa ajili ya Mungu.
Okay. I know, I will read the scripture so that maybe you may understand what I'm trying to say.
Tutasoma maandiko ili tuweze kuelewa nini anamaanisha kupitia hili somo.
Amen. To be sold out for God.
Namna ya kuweza kuuzwa kwa ajili ya Mungu.
Most of us have gone into the ministry, but we have not yet sold out
Wengi wetu sisi tumeenda kwenye huduma, lakini bado
ourselves unto God.
hatujajiuza vizuri kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Amen.
So that's why there is too much backsliding and compromising.
Ndio maana kuna mara nyingi watu wanarudi nyuma sana, kulalamika sana,
And the next generation that we are going to produce, it will be a weak generation.
na kizazi ambacho kitakuja mbele yetu kinaweza kuwa kizazi cha hatari sana ambacho kiko weak.
There is too much sin in the church.
Kuna dhambi nyingi ambazo ziko makanisani, na hizo dhambi watu tunajadiliana kwamba hiyo dhambi mtu ametenda dhambi, lakini bado tunajadiliana.
There is too much compromising. You know, what we are today
Lakini leo vitu hivyo leo na ndivyo ambavyo kanisa itakuwa kesho.
is what the church shall become tomorrow. So we need to pass on.
Kwa lazima tuendelee,
But before we pass on what we are and what we have received and how much we have been transformed,
lakini kabla kufika kwa lazima tujue kwamba sisi tuko hivi, lakini tutakuwaje huko mbeleni.
we need to sort ourselves unto God totally.
Lazima tujitoe na kujiuza moja kwa moja kwa ajili ya Mungu.
Amen. You will understand what I'm trying to say.
Utaelewa nini namaanisha huko mbeleni.
Here we have what we call the Maasai people.
Hapa tuna watu ambao tunaitwa watu wa Masai.
It's one of the tribe that has kept their traditions up to this time.
Ni moja ya kabila ambalo limetunza sana mila zake.
And maybe some of us, our traditions, we somehow compromise.
Na inawezekana mmoja wao sisi hapa tuna makabila lakini bado tunajadiliana na kuona kwamba tuna vitu viko sawa au sawa.
We compromise somehow. Because now we are tolerating a lot of things that are changing our culture.
Na wakati mwingine tunavumilia vitu ambavyo vinabadilisha sana tamaduni zetu.
Everything is being changed now. But the Maasai people, they want to know how they have preserved their culture and how they continue to live in that which they have lived.
Wale watu wa Masai kutokana na ile tabia yao ya kutunza sana mila zao, kwa hiyo watu wanajadili, wanatamani kujua kwa namna gani wamefanikiwa kutunza zile tamaduni zao.
You can agree with me that most of our tribes,
Je, mnaweza kukubaliana na mimi? Na unaweza kujua mara nyingi makabila yetu
they are not like the Maasai who have up to this time maintained
hayako sawa na Masai, sababu ambao wamedumisha sana mila zao,
their culture. It's one of the tribes that maintains their culture
Na ni moja ya kabila ambao limetunza sana tamaduni zao na mila zao.
because they pass on into the next generation.
Wanarithisha kwa vizazi vinavyokuja, wanarithisha zile tamaduni zao, wanafundisha watoto wao, wanaendelea kuwafundisha, na watoto wanaendelea kukulia katika ile tamaduni ambazo zipo.
They teach their children. They keep on teaching them, and children, they continue to the same system. Amen.
Yeah.
So whatever we are doing, we are passing it on to our next generation.
Na chochote ambacho tutakifanya lazima tujue kama tunarithisha kwa ajili ya vizazi vinavyokuja mbele yetu.
It's whether we like it or not.
Tuwe tunajua tunapenda au hatupendi.
If our Christianity is so weak,
Kama Ukristo wetu ni dhaifu sana,
that is the generation that we are going to produce.
ndicho kizazi ambacho tukitoa huko mbeleni.
If the pastors, they are living in sin, the next generation,
Kama wachungaji wanaishi katika dhambi, hicho kizazi ambacho kikuja mbele yetu hakitaona shida yoyote kuishi katika dhambi na kuendelea kuimba kanisani, na wanataka kufanya chochote wanachotaka kufanya, kwa sababu wamekiona kwenye kutoka wazazi ambao ni wachungaji wetu.
they will not see any problem living in sin and also singing in the praise and doing whatever they can, because they have seen it from you. They will think it is all right.
Wanaanza kusema kwamba ni sawa, wanaongea tu kwamba haina shida, kwamba askofu wangu alikuwa anaishi katika dhambi, mchungaji wangu, askofu wangu alikuwa anatengana mke wake, anachana mke wake, wanatalaka, talakiana, wala hakuna shida yoyote,
It's okay. My bishop was living in sin. My bishop was divorcing, but yet was a pastor. So they don't see any problem.
wala hawaoni shida yoyote.
They see you, you quarrel, you're fighting for position in the church.
Wanakuwa na unagombana, unapigana, unapigania vyeo.
So they are learning it from you.
Kwa hiyo wanajifunza kutoka kwenu, wanajifunza kutoka kwako.
They are learning it from you. You as the elder, you as a pastor, people, they learn from you.
Wewe kama mtu mzima, wewe kama mchungaji, watu wanajifunza kutoka kwako.
Those who are coming behind you, those that you have preached to, those that you have won to the Lord, they are learning it from you.
Wale ambao wanakuja nyuma yako, wale ambao umewahubiria, wale ambao umewaleta kwa Yesu, wanajifunza kutoka kwako.
And so when they take over, when you yourself you have gone,
Kwa hiyo pale ambapo watachukua nafasi ya kwako, hawataona shida yoyote, kwamba huu ndio Ukristo ambao unaendelea tumerithi kutoka kwa ndugu zetu wa zamani.
they will never see any problem. This is the Christianity that we received from our forefathers. They were sinning,
Wanatenda dhambi, wanaishi katika dhambi na bado wanaendelea kuishi, wanasimama madhabahuni na kuhubiri, wanaweza kuachana wake zao, wanaweza kufanya chochote wanachotaka,
They are living in sin and still stand on the pulpit and preach. They can divorce. They can do whatever they want. This is the baton that we received from our forefathers, pastors.
kwamba hiki ni kitu ambacho tumekipokea kutoka kwa wazazi wetu na wachungaji wetu.
This is what we have learned.
Hiki ndio tumejifunza.
That you can be a pastor and you can have girlfriends.
Lakini unaweza kuwa mchungaji na unaweza kuwa na rafiki wa kike, unaweza kuwa ni mchungaji
You can be a pastor and you can do business in a dubious way.
na unaweza kufanya biashara kwa namna ya ajabu, magendo magendo.
There is no problem.
Hamna shida yoyote.
You can be a pastor.
Unaweza kuwa ni mchungaji,
Don't need to pray.
hauhitaji kuomba, hauhitaji kufunga.
You don't need to fast. So that is the next generation that we are producing.
Hicho ndio kizazi ambacho kitakuja, ambacho kizazi ambacho tunakizalisha.
Because people, they learn from you.
Sababu watu wanajifunza kutoka kwako, wanajifunza kutoka kwako.
They are learning it from you. The next generation, when you yourself you have gone,
Kizazi ambacho kitakuja mbele yetu baada ya wewe kuondoka kitafanya yale ambayo unayafanya wewe sasa hivi.
they will do exactly what you have been doing. Now the Maasai people, they are learning from their forefathers.
Hao watu wa Masai wanajifunza kutoka kwa babu zao, wanawarithisha kwa watoto wao na watoto wao kwa watoto wao.
They pass on to their children, and their children and to their children. This is our culture.
Na hiyo wanasema hii ndio utamaduni wetu, huo ndio hivi ndivyo tunataka niishi.
This is how we should live. We are not the other tribes.
Sisi hatuko sawa na makabila mengine, sisi ni Wamasai, sisi ndio tunapoishi hivi, hivi ndio tunafanya hivi.
We are the Maasai people. This is the way we live. This is how we do things. So they keep on passing whatever they have learned.
Wanaendelea kurithisha kile ambacho tumejifunza, wanarithisha kwa kizazi kinachofuata, kizazi kinachofuata, kizazi kinachofuata vile vile.
They pass it to the next generation, next generation to another generation. Now, most of us as Christians,
Sisi wengi kama Wakristo
we think we can live the way we want and do everything that we want
tunafikiri tunaweza tukaishi kama tunavyotaka na tukafanya chochote tunachotaka kufanya
and then produce a generation.
na tukazalisha kizazi na ambacho tunakitegemea kwamba itakuwa na nguvu,
We expect them to be so powerful. When ourselves, we have not lived the word.
na kwa wakati sisi wenyewe hatujaishi neno.
We talk the word, but we have not lived the word.
Tunasema neno lakini hatuishi katika neno.
We talk the word, we preach the word, but we have not lived the word.
Tunahubiri neno, tunalisema neno, lakini hatuishi kama neno linavyotaka neno.
Pastors fighting for positions, fighting for money, fighting for ladies, fighting.
Wachungaji wanapigana, wanagombana, wanagombaniana nafasi, vyeo, wanapambaniana vyeo, kwa wanapambaniana fedha, wanapigana na kugombana kwa ajili ya wanawake, wanapigana na kugombana.
And now imagine what type of a generation are we teaching?
Sasa utafikiria ni namna gani kizazi tunachokizalisha, ni namna gani watu kwa namna gani ambao tunawazalisha?
What type of people are we producing? It is you.
Ni wewe.
What type of a generation? After you have gone, can they learn from you?
Na kizazi gani ambacho tunazalisha? Na baada ya wewe kufa kuondoka, je, watajifunza nini kutoka kwako?
Can they say we had a pastor here?
Kwamba kwetu tulikuwa na mchungaji hapa, tulikuwa na askofu kweli, hawezi alikuwa hawezi kupambana chochote.
We had a bishop here. He never compromised. We had a bishop here. He was so strong.
Alikuwa na mchungaji ambaye alikuwa hana dhambi.
No sin. But what is happening today?
Je, kitu gani kinafanyika leo?
We are producing a corrupt generation.
Tunazalisha kizazi chenye
Kichwa haribika.
kilichoharibika.
Are you really reading Judges?
Na ukisoma katika
The Judges talks about a generation that did not know God.
Waamuzi wanaeleza juu namna ya kizazi ambacho kilikuwa kimjui Mungu.
There was a time when Joshua now is leading the children of Israel into the promised land.
Kulikuwa na wakati Yoshua anawaongoza wana wa Israeli kutoka kwenda kwenye nchi ya ahadi,
There came another generation that did not know God.
ilikuja kizazi kingine, kile kizazi ambacho hakimjui Mungu kabisa.
Then you can see that something happened there.
Lakini unaweza kujua kitu gani kilitokea,
How?
kwa namna gani kwamba kizazi hiki hakikujua kabisa Mungu, kitu kinachofuata kinakuambia juu ya mambo mengi kwamba kizazi kilichopita kabla ya kizazi hiki kulikuwa na shida imetokea, kuna kitu ambacho hakikuwa sawa.
That this generation did not know God. It tells you a lot of things. That the past generation, before this generation, something happened. Something wrong happened. It is like a relay. I don't know whether you have watched the relay, people that are running in the stadium.
Ni kama ile mbio za kukimbizana vijiti za relay, kama ushaiona wanapokimbia, unapokimbia zile mbio za kupokezana vijiti,
When they are running, when you get into the relay, you have to be ready to run.
lazima ujifunze, uwe tayari kujifunza
And the purpose of learning also, bear in mind that you are going to win.
na lengo la kukimbia na kujifunza kwamba unakwenda kushinda.
And so as you hold the baton, you are learning and you are ready to deliver.
Kwa unaposhika kile kijiti, unapokimbia na unakuwa tayari kuachia kwa mtu mwingine.
As you are learning, going to deliver to the next generation.
Unapokimbia unakwenda kumwachia mtu mwingine kule kizazi kinachofuata,
And it will depend how you handle it to the next generation.
na kitategemea pia unaachiaje kile kijiti kwa yule kizazi kilicho mbele yako.
You can either drop it down.
Unaweza kufika pale afu kaachia chini.
So the one who is holding the baton also, he is also learning to hold it.
Yule ambaye alikuwa anashikilia anakuwa naye anakimbia, anakimbia, anakuelekea unayekimbia anacheka.
You don't stand like this.
Hausimami tu hivi.
You need to be ready to run.
Lazima uko uwe tayari kukimbia.
Grab the baton and run with the purpose of winning the race.
Unachukua kile kijiti na kukimbia, na kwa kuwa na lengo kwamba unakwenda kushinda ile mbio.
Amen.
So now you see that the generation which was there,
Na unaona kwamba kile kizazi ambacho kilikuwa pale,
I don't know how they passed the baton to the next generation.
sijui namna gani ambavyo waliwekabidhi kile kijiti kwa kizazi kilichofuata.
Maybe they dropped it down.
Labda inawezekana walidondosha chini.
And so much that the generation that was there did not know God, did not fear God.
Na baada ya pale walipodondosha chini, maanake wale wa kizazi hakujua kabisa Mungu, wala hakujua kabisa, hakumtambua Mungu kabisa.
And the Bible says, everyone did what was right in his sight.
Biblia inasema kwamba kila mtu alifanya kutokana na kilichokuwa kinampendeza machoni pake.
They did.
Walifanya hivyo.
Everyone did what seemed right to him.
Kila mtu alifanya kile ambacho kinampendeza yeye.
So as we are learning, especially we fathers, pastors, elders,
Tunapoendelea kujifunza sisi kama wababa au wachungaji na wazee wa kanisa ambao tuko hapa, kuna watu ambao tunawaishi wanakuangalia, wanakutazama namna gani unavyokimbia kuangalia kile kijiti, namna gani unavyochukua kile kijiti kumkabidhi mtu mwingine, kwa namna gani unavyopeleka kijiti kwa kizazi kingine.
there are people that you are leading. They are watching you, how you are learning with the baton, how you are going to hand it over to them, how you hand it over to them matters.
Inategemea sana namna gani unavyokabidhi mtu, inategemea sana namna unavyoishi kile unachokihubiri.
Matters. They want to see you to live what you preach. They want to live, they want to see you.
Wanataka waone wewe, je, unaishi kama maandiko yanavyosema?
Do you live the Bible? Do you have faith?
Je, una imani?
Do you believe the God that you preach?
Je, unaamini Mungu ambao unamhubiri?
Or you just talk about the God, but you don't really preach.
Au unasema tu Mungu lakini hauishi vile Mungu anavyotaka?
You don't live according to it. So that is, we are learning.
Kwa hivyo tunakimbia.
This race we are learning. We are learning.
Hizo mbio tunakimbia.
Bishop Mboya did his work. He left.
Askofu Mboya alifanya kazi yake akakimbia.
He has left the baton to some of you.
Ameachia kijiti kwa mtu fulani hapa.
I don't know how you are learning yourself.
Sijui sasa unakimbiaje wewe na kitu kijiti.
I don't know how you are going to hand it over to the next generation.
Sijui hicho kijiti utakabidhije kwenye kizazi kinachofuata.
I don't know how you are going to hand it over.
Sijui namna gani utakabidhi kijiti.
I don't know whether you are living.
Sijui kama unavyoishi.
I don't know.
Sijui.
You saw Mboya. You saw him, a man of prayer, a man of no compromise.
Ulimuona Askofu Mboya, ulimuona anavyoishi? Mtu wa maombi, mtu ambaye alikuwa hajalia na kitu chochote cha dhambi.
You saw him, how he lived.
Ulimuona? Je, tulimuona namna alivyoishi?
People saw Moses Kulola.
Watu walimuona Moses Kulola.
They saw him, this man of prayer, a powerful man of God.
Walimuona mtu ambaye alikuwa maombi, mtu mwenye nguvu wa Mungu, akisimama kuhubiri, mapepo yanaanza kuja yenyewe, kuondoka yenyewe.
When he starts preaching, demons start manifesting. I once attended his meeting when I was in Tunduma.
Niliwahi kuhudhuria mkutano mmoja wakati nilikuwa mtu mwenye nguvu, mtu wa Mungu.
A powerful man of God. I have not seen another man of God in Tanzania like him.
Sijawahi muona mtu kama huyu pale Tanzania, hapa Tanzania kama mzee yule.
But he did, he ran the race.
Ni kweli kabisa alikimbiza mbio zake, alikabidhi kwamba kizazi chake ambacho tunacho sasa hivi.
The Bible says David saved his generation. As David saved his generation, I don't know how you are saving your own generation.
Daudi aliweza kuokoa kizazi chake. Sijui unapokuwaje.
How are you saving your generation yourself?
Je, kwa namna gani unakitumikiaje kile kizazi chako sasa hivi?
How?
Kwa namna gani?
And how are you learning?
Namna gani unakimbia?
How are you living?
Namna gani unaishi?
That the people you are passing the baton can see you.
Kwa watu ambao unawaachia kijiti wa kuone kwamba wewe unafanyaje?
It's not just, I'll go to heaven. No, no.
Sio kwamba nitakwenda mbinguni.
We need to prepare the next generation.
Lazima tuandae kizazi kinachofuata.
When we have gone, when Kingazi has gone, the people, they shall write a book.
Kwamba tukiondoka, kwamba Kingazi akishaondoka, kwamba watu watakuwa wanamwangalia, wataandika kitabu kupitia Kingazi.
They shall write a book about Kingazi, about Msigwa.
Wataandika kitabu kupitia Kingazi kwa kuhusu Msigwa, ambaye huyu mtu alikuwa mtu wa namna gani?
Who was this man? But the problem, we don't like books.
Shida sasa hivi hatuandiki vitabu.
I don't know whether we are going to write a book about Mboya. We don't know.
Sijui kama tunakwenda kuandika kitabu kuhusu Askofu Mboya.
Is it there? That's the problem we have. We have got a weakness in recording things.
Hiyo ndio shida ambayo tunayo sisi Watanzania wengi, hatuwezi kurekodi vile kujifunza.
There have been men of God. I don't know whether people are going to write a book about Moses Kulola. I don't know.
Sijui kama kuna watu ambao walishaandika kitabu kuhusu Moses Kulola.
Because the generations to come, they want to know that there was a man in this land.
Kwa sababu kizazi kinachokuja kitatamani kujua kwamba alikuwepo mtu wa Mungu katika ardhi hii.
There was a man.
Alikuwepo mtu.
This man was powerful.
Huyu mtu alikuwa na nguvu.
God used him mightily.
Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa.
I don't know whether we have a record about him.
Sijui kama tuna rekodi yoyote kuhusu yeye.
Whether we are going to have a record about Msigwa, a record about Kingazi.
Sijui kama tutakuwa na rekodi kuhusu Msigwa. Kingazi, sijui kama tuna rekodi kuhusu Kingazi.
Oh, hey, hey. We have those records
Je, tuna matukio haya tunaweza kurekodia matukio ambayo tukafundisha kizazi kinachokuja.
that we can teach another generation that we have generals who ran the race.
Lakini tuna watu wakubwa ambao walikimbiza mbio, ambapo waliweza kukabidhi wengine, na walipoanza kuchukua hizo hatua, tunawafuata hatua zao, tunafuata hatua zao.
They handed the baton to us, and we are following their footsteps. We are following their footsteps. We are following them. Whom are we following?
Tunafuata nani? Tunafuata nani?
What's the history of your church?
Je, historia ya kanisa lako?
What's the history of your family?
Je, historia yako ya familia ikoje?
There have been great men in Your family that have been forgotten.
Kulikuwa na watu wa nguvu sana katika familia yako, lakini wamesahauliwa.
Most of us, we just know a grandfather.
Sisi tunawajua tu babu zetu basi, rekodi.
That's all. But you don't know the grand, grand, grandfather.
Hatujui mababu waliopita nyuma yetu, mababu hatuwajui kabisa, hatuna rekodi hatujaandika chochote, lakini hata kanisani pia hatujaandika chochote.
You don't know them. We have no records. We have written nothing. And in the church, we have written nothing. When Msigwa is gone, is gone.
Pia Msigwa akiondoka ataondoka, hakuna rekodi yote.
The next generation will not know Msigwa.
Kizazi chote hakijui kabisa kuhusu Msigwa, hawatamjua, hawatamjua Askofu Mboya, hawatamjua yeye,
They'll never know him. They'll never know Mboya. They will never know him. They will never know Moses Kulola.
hawatamjua Moses Kulola, hawatajua.
Never know. This is the problem we have.
Hiyo ndio shida tulionayo, kwa sababu hatujui
Because we don't know that God wants you to pass it to the next generation.
kwamba Mungu anataka ukabidhi kijiti kwa kizazi kinachofuata, sio kuhusu wewe tu.
It's not just about you. It's you want you to pass it on to the next generation that they should walk.
Nataka wewe uweze kurithisha kizazi kinachofuata ili kitembee sawasawa na Mungu anavyotaka.
Can you say amen to that?
Unaweza kusema amen.
How are we learning?
Namna gani tunakimbia?
It's not me about the church, me and my family. No. We are producing a generation, a generation, a generation.
Haihusu sana kuhusu wewe na kanisa lako, wewe na familia yako, lakini tunataka tunazalisha kizazi kinachomjua Mungu.
So now before we produce a generation, you need to be sold out for God.
Lakini kabla hatujazalisha kizazi, lazima ujitoe kwa ajili ya Mungu, ujikabidhishe kwa Mungu, ujiuze kwa Mungu, uuzwe kabisa kwa Mungu,
Be sold out. Sold out for God, that you live what you preach.
kwamba utaishi kile unachokihubiri na watu waone kwamba unaishi kile ambacho unakihubiri,
And our people should see that you are living what you preach, so that those who are learning.
ili wale ambao wanakimbia.
As you know, Paul is telling, he said, Timothy, he said, imitate me even as I imitate Christ.
Tunaona Paulo anamwambia Timotheo kwamba jifunze kutoka kama nilivyojifunza mfuata Kristo.
Yeah, I'm telling you, there are some bishops and pastors that you cannot even imitate. They are fornicators, they are adulterers, they fight.
Na kuambia kwa kizazi huwezi kumfuata askofu yote au mchungaji yote ambaye anaishi katika dhambi, maisha yao ni ya hovyo kabisa. Hauwezi kumfuata.
They are so proud.
Watu wanajisifia, wanajiburi, hata huwezi kuwagusa kabisa.
You cannot imitate them. And just imagine what type of a generation are they producing?
Na utafikiria namna gani kizazi kinachozalishwa kutokana na watu namna gani?
What type of Christianity are people learning from these people?
Ukristo wa namna gani ambao unajifunza kutoka kwenye hao watu wenye viburi?
They are so mean, very corrupt, not stable.
Yaani watu ambao watu wanaishi maisha ya ovyo, wanaishi maisha ya ovyo kabisa.
They are not stable.
Hawako imara.
You cannot learn anything from them.
Wanayumbisha yumbisha, huwezi kufanya chochote kutoka kwao.
And there are some people move from one church to another church because they're after positions.
Na kuna watu ambao wanahama kanisa ili kwenda kanisa kwa sababu wanataka vyeo, wanataka pesa.
They're after money. They are disciplined in the church. They join another church because of fornication.
Yaani hawana nidhamu katika makanisa, wanafanya mambo ya ovyo, lakini wakiguswa wanahama.
And what are we teaching? What are you teaching your children?
Tunawafundisha nini? Tunawafundisha nini watoto hao?
What are you teaching your members?
Tunawafundisha nini wale Wakristo wetu tunaotufuata?
What are they learning?
Wanajifunza nini kutoka kwetu?
What are you teaching them?
Unawafundisha nini Wakristo wako?
What are you teaching them?
Unawafundisha nini wao washirika wako?
Hey, nothing. They are not learning anything.
Hakuna, wajifunze chochote.
If tomorrow you see them walking naked, don't blame them.
Kama kesho ukiwaona wanatembea uchi, wala usiwalaumu.
You have not taught them.
Hujawafundisha.
And God was saying, when you sit around the fire, teach them.
Ukisema ukikaa kando ya moto, moto, wafundishe.
Teach them.
Wafundishe.
And God spoke to Joshua.
Mungu aliongea na Yoshua.
He said, tell the children of Israel,
Akamwambia waambie wana wa Israeli
they should pick the stones from the river Jordan.
kwamba wachukue mawe kutoka mto,
12 stones.
wachukue mawe 12 kutoka mto Yordani.
You know, when Joshua stood and the priest carrying the ark stood in the river Jordan and the water stopped, he says, command, let them pick the stones from here.
Wakati Yoshua kwa hiyo akamwambia kwamba wachukue mawe 12. Yoshua akafanya hivyo.
He says, they will ask you.
Akasema kwamba watakuuliza, kwamba watakapokuuliza utawaambia kwamba kitatokea nini, kilitokea nini.
When they shall ask you, you shall tell them what happened. You shall tell them.
Waambie, utawafundisha watoto.
You shall teach them the children. When you sit around the fire, you shall teach them the word of God.
Ukikaa katikati ya moto utawafundisha neno la Mungu, utawafundisha neno la Mungu.
You shall teach them the word of God. But the church, we're not teaching the word.
Lakini kanisa la sasa hivi hatufundishi neno la Mungu.
We are busy fighting.
Yaani tuko busy kugombana,
I tell you, not here in Tanzania, but in Malawi.
sio hapa Tanzania, lakini kule Malawi nakwambia, yaani maaskofu wanapambana, wanagombana, wanafanya mpaka kampeni kabisa kupiga nini?
I tell you, bishops, they fight. They campaign. They're angry for a position.
Yaani wako tayari kupambania hizo nafasi, yaani kama mimi,
Fame, me. And others, they go to the extent of witching another pastor, a
na mpaka wengine wameenda Mpaka kufanya ushirikina kwa ajili ya kumloga mchungaji mwingine ili yeye apate uaskofu.
Here you are better.
Hapa nyinyi mko vizuri sana watu.
I tell you, in Malawi, they fight.
Nawaambia kule Malawi wanapambana kweli kweli, wanapigana.
They fight.
Wanapigana.
Yeah. They fight.
Watu wachawi wanapambana kweli kweli.
Fighting. And children, they are watching.
Wanapigana. Na watoto wanaangalia.
Their members, they are watching.
Na washirika wanaangalia.
They are watching them.
Wanaangalia.
Fighting.
Wanapigana.
Campaigning.
Wanafanya kampeni.
Moving around.
Wanakwenda wanapita makanisani huko.
Giving them jackets, shoes, ties.
Wanapeleka viatu, wanapeleka makoti, wanapeleka tai.
Come and vote for me.
Wewe njoo nipigie kura.
Even if they are not called by God.
Hata kama hawajaitwa na Mungu, wanataka kupigiwa kura.
Oh, when you come to Malawi, I'm telling you.
Kija ndugu zangu, kija Malawi. Ndugu yangu.
What type of a generation we are producing?
Sisi kizazi gani tunachozalisha hicho kizazi kule Malawi?
Okay. So now I'm saying sold out, to be sold out.
Nasema kwamba tunakuuzwa.
Now I'm borrowing this word.
Naweza kulikopa hili neno.
There was a time I was preaching here.
Nilikuwa nasema
I borrowed a word from what Christ said.
kuna siku nilikuwa nahubiri hapa, nilichukua neno na nikasema kwamba haikuwa hivyo hapo mwanzo, tangu mwanzo.
He says it was not so in the beginning. Okay, so Jesus Christ said it was not so in the beginning.
Kwamba Yesu anasema kwamba haikuwa hivyo tangu mwanzo.
So I borrowed that word to explain what I wanted to explain.
Kwamba nikachukua hilo neno nikaweza kuelezea namna gani nataka.
Now today I want to borrow his word.
Lakini leo nataka nichukue tena neno, nichukue neno hili namna ya kuuzwa, na nitaongea kile ambacho Mungu anataka kwa leo ambacho Mungu amenipa.
Sold out. Sold out. And then I will speak what I want to say. Just for today. Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Tuombe.
Gracious Father, we thank you.
Mungu wetu mwenye rehema na asante Jehova, wewe ni Mungu mkuu.
Thank you, Jehovah, because you are great. You are able to see us.
Uko tayari kutuona, unatujua sisi, unajua sisi tulipo, unajua namna gani tunachokizalisha.
You know us. You know where we are. And you know what we are producing. In the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Ghost, may you speak to us.
Katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba useme nasi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we destroy every power, every spirit that exalts itself above the word of God, every spirit that is contrary to the word of God.
Tunaharibu kila nguvu, kila roho ambayo inainuka juu ya neno la Mungu, kila roho ambayo ni kinyume na neno la Mungu, katika jina la Yesu tunaishia chini katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, put it down in Jesus' name. We pray that, oh Father, may you magnify yourself.
Naomba Bwana ujitukuze mwenyewe, uinuliwe wewe Bwana, katika jina la Yesu.
May you exalt yourself in the name of Jesus. Let it be registered in our hearts today that we are called to produce a generation, a generation that can carry the gospel to the next generation, a generation that shall learn a lesson, a generation that shall stand and spread the gospel just as you want.
Kwa Bwana tuweze kujiandika katika mioyo yetu kwamba tumeitwa ili tuweze kuzalisha kizazi ambacho kinaweza kuchukua injili kuchukua kizazi kingine, kizazi ambacho kitajifunza kukimbia, ambacho kitasimama na kusimama kuhubiri injili katika vile unavyotaka, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. Hallelujah.
Amen.
Now let's come to the second Kings.
Tuende kujifunza katika Wafalme wa Pili,
Second Kings
Wafalme wa Pili
in chapter 17.
sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17.
We'll begin from verse 15 and I'll stop.
Tutaanza mstari wa 15.
And they rejected his statutes and his covenant, and he made with their fathers, and his testimonies which he testified unto them, and they followed vanity and became vain, and went after the nations that were around about them, concerning whom Jehovah had charged them that they should not do like the pagans. Yes.
Yes.
Yeah, read verse 15 only, then I'll continue.
Okay. Mstari wa 15. Wakazikataa sheria zake na agano lake alilolifanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia, wakafuata ubatili, wakawa ubatili na wakaandamana na mataifa waliowazunguka ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao.
And they forsook all the commandment of Jehovah their God, and made them molten images, even two calves, and made Asherah, and worshipped all the host of heaven, and served Baal.
Wakaziacha, mstari wa 16, wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao Wakazifanyizia sanamu za kusubu, yani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali.
And they caused their sons and their daughters to pass through the fire, and used divination and enchantments, and sold themselves to do that which was evil in the sight of God, and provoked him to anger.
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
In verse 14 it says, notwithstanding, they would not hear, but hardened their neck like to the neck of their fathers who believed not in Jehovah their God.
Mstari wa 14 pale juu umesema, walakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao.
Amen.
Amen.
So this was just deliberate.
Hilo ni neno ambalo limekuja kusudi.
They knew the scriptures, the commandments.
Nilijua walijua kabisa amri za Mungu, walijua kila kitu, lakini kwa makusudi kabisa waliamua na kuchagua
They knew everything. But deliberately, they chose to harden their hearts.
kuweka mioyo migumu.
They chose not to listen.
Waliamua kutokumsikiliza Mungu,
Even if they had known the truth.
hata kama walijua kweli.
Just most of us, we know the truth.
Lakini wengi wetu tunajua kweli, tunajua kile ambacho tunataka kufanya, tunajua neno la Mungu linavyotuambia, lakini kwa makusudi kabisa hatunachagua
We know what we are supposed to do. We know what the Word of God tells us. But deliberately, we choose not to listen.
kutokumsikiliza.
We keep on fighting.
Tunaendelea kupigana na kupambana, tunaendelea kufanya maovu, hata kama tunajua kwamba tunachokifanya ni sio kitu kizuri, ni kibaya.
We keep on doing evil. Even if we know that what we are doing is bad. They chose not to listen from the Father, not to obey the word of God.
Walichagua kutokumsikiliza wala hawakutaka kusikia kabisa neno la Mungu.
They chose,
Walichagua,
even if they knew the truth of the word of God, they chose.
hata kama walijua kweli neno la Mungu livyo, lakini walichagua.
Even if they know that fornication, it is sin.
Hata kama walijua kwamba uzinzi na uasherati ni dhambi, uzinzi na uasherati ni dhambi,
Adultery, it is sin. Strife, it is sin. Rebellion, it is sin. But they choose.
ukaidi, yote hayo walijua kabisa kwamba sio mazuri, lakini walichagua.
They know.
Walijua, unajua,
You know. You know. But you choose not to walk in the ways of the Lord.
lakini walichagua kutokutembea katika njia za Bwana.
They chose.
Walichagua.
And so they rejected the commandment of the Lord.
Kwa hiyo walikataa zile amri za Mungu, walikataa kila kitu na wakaanza kutengeneza ndama, hata kama walijua kwamba kulipo Mungu,
They rejected everything. And they started making calves. Even though they knew that there was a God, they made calves.
lakini walitengeneza ndama, wakaanza kuziabudu huko mbinguni, wakaanza kuabudu wakaabudu nyota, mwezi, lakini walijua kweli, walijua kweli, walijua kweli, lakini walifanya vyote kinyume na Mungu anavyotaka.
They worshipped things in heaven, the sun, the moon. But they knew the truth. They knew the truth. They knew. They knew. But they did what? They rejected. And the Bible says they became vanity.
Na Biblia inasema kwamba wakafanya ubatili, wakawa sio watu wa maana kabisa, wakawa watu wa hovyo.
They became useless. They became useless. And now, the verse that we have just read here, in verse 17, it says, and they caused their sons.
Na mstari ambao tumeisoma, mstari wa 17, wakasema wakawapitisha watoto wao,
They knew the truth. They knew what they were doing.
walijua kile walichokifanya,
Okay, they caused their sons and daughters to pass through the fire.
wakapitisha watoto wao waume na wa kike motoni,
Divination. Divination and enchantment. And they sold.
wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wakajiuza nafsi zao, wakajiuza nafsi zao.
And they sold themselves. They sold themselves. Imagine, they said no to God.
Fikiria kwamba walisema hapana kwa Mungu.
And so they sold, just like Ahab also sold himself to do evil.
Kwa hiyo sasa wakajiuza nafsi zao, kama Ahabu vile ambavyo yeye mwenyewe alijiuza kwa maovu, kwa muovu.
He sold. He knew the truth.
Walijua kweli, lakini hakuwa tayari kusikiliza kwamba wakati ambapo wanaenda kupigana, alikuwa anataka kupigana vile vita,
And he was not ready to listen. This other time he's going to the battle. He's going to the battle. And Jehoshaphat says, you mean there is no a prophet of God in this land?
lakini Jehoshaphat anasema kwamba unajua kwamba hakuna Mungu, kwamba hakuna kuna mtu lakini namchukia.
He says, there is one. I hate him. He knew he was a prophet of God.
Lakini alijua kwamba yeye alikuwa nabii wa Mungu, alijua kwamba kuna nabii wa Mungu, kuna nabii wa Mungu, alijua kabisa vizuri kabisa, lakini
He knew that he was a prophet of God. He knew it very well. But he was surrounded by 150 false prophets deliberately.
Lakini alikuwa amezungukwa na manabii wa uongo makusudi.
He chose not to obey God.
Alichagua kutokumtii Mungu wa kweli.
He chose not to listen to God.
Alichagua kutokumsikiza Mungu wa kweli.
He chose not to listen to a prophet of God.
Alichagua kabisa kutokumsikiza nabii wa Mungu.
He chose.
Alichagua. Sina cha kufanya zaidi ya Mungu.
Have nothing to do with Elijah.
Sina haja ya kufanya kitu Elia.
He is the one who is causing problems.
Yeye ndio anasababisha matatizo Elia.
We are not having rains for 3.5 years. It's the problem is Elijah.
Yeye ndio amesababisha matatizo, mvua isinyeshe kwa miaka 3.5. Yeye ndio changamoto amesababisha yeye.
So he did not see himself as a problem because he had sold himself to do evil.
Kwamba yeye aliona kweli sio shida. Kwa sababu alijiuza nafsi yake kufanya maovu.
He sold himself.
Alijiuza nafsi yake.
Now I'm just following that word.
Ninachukua tu neno hilo.
How you can sell you, you have to sell yourself.
Namna unaweza kujiuza mwenyewe.
Sold out for God.
Ukajiuza mwenyewe kwa ajili ya Mungu.
Amen.
And do what is right.
Ukajiuza nafsi yako na ukafanya vitu ambavyo ni sahihi kwa popote ulipo, na kukataa maovu.
Everywhere where you are. And deny what is evil. Don't be part of evil.
Hallelujah.
Usiwe sehemu ya uovu, sababu tunazalisha kizazi
Because we are producing a generation that shall go before
Ndio.
ambacho kitakwenda mbele kwa baada ya kuondoka, hicho kizazi kitaangalia nyuma na kuona kwamba Askofu Mboya yuko wapi,
us. After we have gone, this generation shall look behind and see where is Bishop Mboya. What did he do?
kwamba alifanya nini.
They will look behind.
Wataangalia nyuma, kwamba vijana wako wataangalia nyuma, washiriki wako wataangalia nyuma, watoto wako wataangalia nyuma, ulifanya nini, kama mama yangu alishije, kama babu yangu alishije, kwamba tumetoka wapi.
Your sons will look behind. Your members will look behind. Your children shall look behind. How did my mother live? How did my grandfather live? Where did we come from? They will look behind.
Wataangalia nyuma.
What legacy are you leaving behind?
Unaacha legacy gani? Unaacha kumbukumbu gani unaiacha ya maana?
What legacy?
Unaacha kumbukumbu gani?
Can people look behind and see you?
Je, watu wanaweza kuangalia nyuma yako na wakakuona wewe vile ulivyo?
I say, here is a man of God.
Nasema kweli hapa kuna mtu wa Mungu.
There was Elijah here.
Kama hapa kulikuwa na Elia hapa, kulikuwa na Elisha hapa, kulikuwa na Paulo hapa.
There was Elisha here. There was Paul here.
Mm.
Christianity, you are not living for yourself.
Kristo sio kuishi wewe unavyotaka wewe.
That's the problem.
Hiyo ndio shida.
In Malawi, bishops, they live for themselves.
Kule Malawi, yaani wachungaji wanaishi kama wanavyotaka wao wenyewe.
They become fat.
Wanakuwa wanene, wananenepa, wana magari makubwa, wanakula na wanasahau, hawajui chochote.
They have got big cars. They eat and they forget. They don't know. But let me tell you, when God was creating everything, every kind, all these seeds that you see, these trees that you see, they produce of their own kinds.
Nakwambia kitu kimoja, Mungu alipokuwa anaumba kila kitu, kila kitu kiko na miti, miti, kila kitu kinazalisha kutokana na mfano wake, yani mwenyewe.
That's what he did.
Ndivyo alivyofanya,
So the same thing with man.
ndivyo ilivyo katika mtu.
The same thing, we produce generation.
Ni kile ambacho tunazalisha kizazi, tunatoka kizazi, kizazi kingine kinakuja.
We go, another generation comes, another generation comes. That's how we are.
Ndivyo tulivyo.
We will not be here for long. We will not be here forever.
Hatuko hapa muda mrefu, hatutaishi hapa milele.
What type of generation are we producing as ministers of God?
Ni aina gani ya kizazi tunazalisha kama watumishi wa Mungu?
Amen.
What type of a generation?
Ni kizazi gani tunazalisha?
And you don't even care the way you live.
Na wala hata hujali namna unavyoishi.
That's the generation that you're going to produce.
Ndicho kizazi ambacho tunazalisha, kizazi ambacho ni sumbufu, kizazi ambacho ni dhaifu.
A stubborn generation, a weak generation. And there came another generation that did not know God.
Na kikakuja kizazi kingine na ambacho hamjui Mungu kabisa, kabisa Mungu, hawajali kuhusu Mungu.
They do not know God. They don't care about God. The problem is the other generation
Matatizo ambayo yanakuja kwenye kizazi kingine sasa.
did not do a good job.
Kufanya kile kizazi ambacho kilichotangulia hakikufanya vizuri, kuna sehemu ilitokea sehemu mbaya.
Something somewhere went wrong. So if today we see pastors are fighting, elders are fighting,
Na kama leo wachungaji tunaona wanapigana, wazee wa kanisa wanapigana,
what is it telling us? Something is wrong somewhere.
inatufundisha nini? Kwamba kuna sehemu tulikosea, kuna sehemu kuna shida.
Somewhere. I'm telling you, if we don't change, this church you call Pentecostal Holiness Mission,
Nakwambia kama tubadilike, kanisa hili ambalo tunaita Pentecostal Holiness Mission itakuwa ni kanisa la mapepo na mambo ya ajabu, uovu.
it shall be a demonic church. If we cannot live, if we cannot have men of God, men of integrity, men who can live a holy life,
Kama hakuna watu waliishi, watu wa maana walioishi mahali hapa ambao wataendelea kuzalisha kizazi ambacho kitaishi
it shall be a church of devils.
Tutakuwa na kanisa, hili kanisa litakuwa kanisa la watu wa ajabu.
After you have gone. If you cannot live what you are preaching,
Ukishaondoka, kama huwezi kuishi kitu unachokihubiri, na utaendelea kupigana na kugombana,
and you keep on fighting, that's what you are teaching. That's the next generation you are going to produce.
na hicho kizazi kinachofuata wewe ndicho kizazi ambacho kitakuwa kupambana na kugombania vyeo.
A generation that fights for a position. To become a bishop, you have to fight. You have to fight.
Lazima kwamba lazima upambane upate kufanikiwa.
If possible, which?
Kama inawezekana loga kabisa, nenda kwa mchawi, uchukua uchawi loga.
Putting people have no calling.
Wewe unaweka watu ambao hawana wito, hawana hata wito, unaweka tu watu, nani tu watu.
Is it because he's your relative?
Kwa sababu huyu Ndugu yako au kaka yako au kwa sababu alikupa pesa?
Is it because he's your brother? Is it because he gave you money? What type of a church are we producing?
Ni aina gani ya kanisa ambayo tunalizalisha?
I say, it is okay.
Ah, ni sawa tu.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't know what God is doing.
Hujui Mungu alichokifanya.
Amen.
You need to have this understanding that the Lord wants you to live a life that you produce a generation that shall carry on with the gospel.
Lazima upate ufahamu huo kwamba Mungu anataka uishi maisha ambayo utazalisha kizazi ambacho kitachukua na injili ambayo ya kweli ambayo inahubiriwa.
Amen.
What type of a church are you producing?
Ni aina gani? Aina gani ya kanisa unalozalisha?
The elders
Wazee wa kanisa
fighting for money,
wanapigana na kugombania pesa,
making the pastor this, make the pastor staff
wanamweka mchungaji kama wanamtesa sana mchungaji kama pesa zile pesa ni za kwao wenyewe.
as though it is your money. What type of a church are you producing?
Aina gani ya kanisa unalozalisha?
They knew the truth. Let me tell you, people know the truth.
Wanajua kweli, watu wanajua kweli, kabisa wanajua kweli.
They really know the truth. You know the truth. You know.
Hata wewe mwenyewe unajua kweli, unajua kweli na unajua unachokifanya, unajua kama unajua
You know what you are doing. You know that you know what you are doing.
na unajua unachokifanya,
You know what I'm doing is evil.
na unajua kabisa ninachokifanya ni ubatili, mambo ya uovu, lakini hutaki kusikia, lakini pia moyo wako hutaki kutembea katika kweli,
But you keep on, you harden your heart, you don't want to hear, you don't want to walk in the truth. You have just decided not to walk in the truth.
na umeamua na umedhamiria kabisa kuto kutembea katika kweli.
You have decided.
Umechagua.
And so the Bible says, they sold out.
Biblia inasema na kwamba waliuza nafsi zao, walijiuza nafsi zao, walijiuza nafsi zao kufanya maovu.
They sold out themselves to do evil. Even though they had known the truth, they don't want to follow the truth.
Hata kama walijua kweli, hawakutaka kabisa kufuata kweli, hawataka kuishi kama kweli inavyotaka, hawataki neno la Mungu,
They don't want to live the truth. They don't want. They did not want.
hawakutaka.
And see what happened.
Na unajua kitu gani?
This generation produced another generation which is so wicked, bad, and evil.
Hicho kizazi kazalisha kizazi kingine, kizazi ambacho kilikuwa ni kituo cha ovyo, kidhaifu kabisa,
Until they came to a point where God says, I'm going to remove them away from my sight.
hadi alipokuja wakati Mungu anasema kwamba nitawaondoa watu na wapeleke kwa utumwani.
They have to be taken into captivities. They are taken into captivity.
Wakawapeleka utumwani.
Israel and Judah, they were taken into captivity
Israeli na Yuda wakachukuliwa kwenda utumwani
because they failed to live.
kwa sababu walishindwa kuishi, walishindwa kuishi kama Mungu anavyotaka, na hivyo ndivyo ikatokea ilivyo.
That's what happens. Can people see when they look behind and say, okay, my grandmother, she was a woman of prayer.
Je, watu wanaweza kuangalia wewe wakaja kizazi chako kwamba kweli bibi yangu alikuwa ni mtu wa maombi, mtu wa imani.
They say he was a woman of prayer.
Kwamba kweli kulikuwa na mama ambaye huyu alikuwa ni baba wa maombi, mtu wa imani.
He was a man of prayer. Oh, when you people have gone
Ni watu wote mkishaondoka
and you leave these young boys, these ones, what have they learned from you?
na mnaacha vijana wadogo, hawa vijana wadogo wadogo, je, wanajifunza nini kutoka kwako?
What have they learned?
Wanajifunza nini?
They see you.
Wanakuona, tunawaangalia mnachokifanya, tunawaangalia.
Whatever you do, they are seeing, they are watching. Have you ever seen children imitating their father?
Ushaona watoto wanaiga tabia za baba yake?
I've seen children
Watoto wadogo kabisa wanajifunza, wanaigiza, hata kama wanaigiza zile kunena kwa lugha, wadogo kabisa, hawajui chochote, lakini wanaiga kutoka kwa baba.
They're watching it from the father. Early in the morning, wakes up, intercession is praying.
Asubuhi unapoamka unaendelea na maombezi, na watoto wanapoomba na watoto wao nao wanajaribu kuiga kile baba yake anachofanya,
And the children, when they are praying with their fellow children, they try to imitate their father. Hallelujah.
na wanaendelea kufanya wanavyofanya baba yao, na wanachukua mikono, waweka mikono.
And they lay hands. You think they are not watching you?
Unafikiri hawaoni?
You think members are not watching you?
Unafikiri hao washirika wako hawakuoni? Hawaangalii, hawaoni?
You think they have closed their eyes?
Unafikiri wamefumba macho yao?
You are a pastor, you don't pray. You think they don't see you?
Wewe ni mchungaji na hauombi, unafikiri hawakuoni? Wanaona sana.
You come very late.
Unakuja umechelewa kanisani, huwezi kuwa sehemu ya kuabudu.
You cannot be part of their worship. You are a boss.
Wewe ni bosi kabisa, unasubiri ibada ndogo ndogo ziishe.
You think they are not watching?
Unafikiri hawakuoni?
They watch you.
Wanakuona, wanatazama, wanakuona.
What type
Saa ngapi sasa hivi?
10 o'clock is when you are coming to church.
Saa hizi saa 4 ndipo sasa wanaanza kuja kanisani.
And you want them to come 8 o'clock exactly.
Na unataka hao washirika wako wafike saa 2 kamili.
And you don't know that you keep time.
Na unajua kwamba lazima mtunze muda.
You have no respect for time.
Kwamba hawana nidhamu juu ya muda.
I said, I'm going to church.
Kwamba naenda kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
They know you are a liar.
Wanakuangalia, wanakuona kama wewe ni muongo mkubwa kabisa.
Hallelujah.
Amen.
They know.
Wanajua kabisa.
When you preach a message, they will know that this man was in the presence of God.
Unapohubiri ujumbe kwamba huyu kweli alikuwa kwenye uwepo wa Mungu.
They know.
Wanajua.
When you are just jumping up and down with your message,
Unaporukaruka tu hakuna chochote.
they know.
Labda hata hivyo wanajua.
They watch you.
Wanakuangalia.
They are watching you.
Wanaangalia.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's come to the same book.
Twende kwenye kitabu hicho hicho tena.
Let's come to the chapter 26.
Twende kitabu hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 26, 26.
Yeah, 26.
Sura ya 26.
Oh, second, I'm sorry, Second Chronicles. Let's come to Second Chronicles.
Okay. Nyakati wa Pili.
Second Chronicles.
Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 26, 26.
Yes, 26.
Sura ya 26. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26.
1 to 5.
Mstari wa kwanza hadi 5. Nitasoma Nyakati wa Pili sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala, akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Amen.
Amen.
So Uzziah, at the age of 16,
Tunaona hapa Uzia akiwa na umri wa miaka 16
he did that which was right in the presence of the Lord.
alifanya yaliyo ya adili mbele za Mungu.
It is recorded.
Imerekodiwa, imeweka, imetunzwa, imeweka kumbukumbu.
He did that which was right in the sight of the Lord.
Alifanya kile ambacho ni sawa machoni pa Mungu.
Now see there, you see, according to all that his father.
Na tunaona hapa alifanya hivyo kama vile baba yake alivyofanya.
Okay, so he was seeing his father not so.
Na maana kwamba alikuwa anamwangalia baba yake Amazia.
The Amaziah. You will not be a pastor forever. You are passing it on to somebody.
Huwezi kuwa mchungaji milele, lazima uachie mtu mwingine.
You are passing it, whether you like it or not.
Utake usitake, lazima utaachia mtu.
You are passing it to others.
Utaachia watu wengine.
So that I'm saying they are watching you the way you do things.
Ninachosema kwamba wanakuangalia namna unavyofanya vitu.
They see you, how you are doing it.
Wanakuona na unavyofanya.
You will not be there forever.
Hauwezi kuwa hapo milele.
So you have to be careful the way you behave.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana namna unavyoishi.
So Uzziah, he was watching his father.
Hivyo Uzia alikuwa anamwangalia baba yake.
That's why it is recorded here.
Ndio maana imetunzwa, imewekwa kumbukumbu hapa kwamba alifanya,
He says he did. Okay? He did that which was right in the eyes of the Lord,
inasema kwamba alifanya yaliyo adili mbele za Bwana
according to all that his father Amaziah had done.
sawa sawa na vile baba yake Amazia alivyofanya.
Your members, they will do exactly what you are doing.
Washirika wako watafanya sawasawa na wewe unachokifanya.
A church which is being led by a pastor who is a fornicator, all members also become fornicators like the pastor himself.
Kanisa ambalo linachungwa na mchungaji ambaye ni mzinifu, mwasherati, na washirika wake hivyo hivyo watakuwa vile vile.
That's what you are producing.
Ndivyo tunavyozalisha.
A weak church, a church that is full of lies.
Tunakuzalisha kanisa ambalo ni dhaifu, kanisa ambalo limekuwa na magomvi mengi, wanapigana.
They fight. That's what you're going to produce.
Ndivyo ambacho tukizalisha.
We produce what we are.
Tunakizalisha kile ambacho sisi tulivyo.
Yes, after our own kind. That's right.
Yaani tunazalisha kile ambacho ni kwa mfano wetu sisi wenyewe.
A mango tree will produce a mango of its own kind.
Mti ule wa nini wa maembe, tutatoa tu maembe.
A papaya will produce a papaya tree of its own kind.
Papai itatoa mapapai
Of its own kind.
na kwa vile ile ilivyo.
Everybody will produce of its own kind.
Kila mtu atazalisha kitu kwa mfano wake yeye mwenyewe.
So it's not just about you.
Na sio kwamba kuhusu wewe,
You have to bear in mind that when God is transforming you, is making you a man of God, you walk in the status of God because that's what you are going to produce.
kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu, Mungu amekuita, lazima utembee katika amri za Mungu, sababu utazalisha watu ambao wanafanana na wewe.
If you are a woman of God, you also produce people who will be women of God, women of prayer.
Kama ni wewe ni mwanamke wa unaompenda Mungu, na utazalisha wanawake ambao wanawake wenye maombi, watu wa Mungu.
If you are a woman who talk a lot, your children also will talk like you.
Kama wewe ni mwanamke ambao unaongea sana, yani unaongea mbea mwingi sana, kwa hiyo utakuwa na watoto vile vile ambao wanakuja kuongea.
A mother who is a prostitute also will produce of children or daughters who are also prostitutes.
Mama ambaye ni mzinifu, mwasherati, pia atazalisha watoto wake ambao pia ni waasherati.
Because that's the spirit that is produced.
Sababu hizo ni roho ambazo zinazalishwa.
Okay? So this is what he did.
Kwa hivi ndivyo alivyofanya.
And verse 6, he says, verse 5 says, and he set himself to seek God
Na mstari wa 5 unasema akajitia nia amtafute Mungu.
in the days of Zechariah.
Akajitia mtu
This man was a man of God.
amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
The man of God is there.
Alikuwa ni mtu wa Mungu pale.
Okay? And had understanding in the vision of God, and as long as he sought God, Jehovah, God made him prosperous.
Na pia alikuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Amen.
Amen.
God made him prosperous.
Mungu alimfanikisha.
But the end of story of this man, it was not good.
Lakini mwisho wa hadithi hii habari ni kwamba hii habari yake, maisha yake hayakuwa mazuri sana baada ya Zekaria kufa.
When Zechariah died, this guy, pride came in,
Kwa hiyo sasa kiburi kikaingia kwake.
and he died a leper.
Kwa hiyo akaishi akafa.
Uzziah died a leper.
Akaishi kama mtumwa.
And some of us, we started very well.
Na sisi wengine tulianza vizuri sana.
We loved God so much.
Tulimpenda sana Mungu.
There is no mountain that we have not climbed to pray.
Hakuna mlima ambao hatukupanda kuomba.
We have fasted. We have opened churches.
Tuliomba sana, tulifunga sana, tulifungua makanisa mengi.
We have raised men and women of God.
Tumeinua watu wengi, watu wa Mungu wengi, akina baba akina mama wanaompenda Mungu.
But we are ending up badly.
Lakini mwisho wetu ni mwisho mbaya, tunamaliza vibaya.
Don't end badly. Like Uzziah.
Usiishie vibaya. Usimalize vibaya kama Uzia.
He died as a leper.
Alimaliza vibaya kama mkoma.
When God made him prosperous,
Mungu alifanikisha sana.
he became so pompous that one day he went into the temple and he took the censer, which was not his duty.
Alijiinua sana. Lakini siku moja alienda hekaluni na
Do you know that?
alichukua chetezo.
It was not his duty.
Haikuwa sio kazi yake.
It was the work of the priest.
Ilikuwa ni kazi ya kuhani.
So he went into the temple
Lakini akaenda hekaluni
to offer incense.
na akaenda kufanya chetezo.
And the priest ran into the temple to stop him, said, no, please, it's not for you. Just get out from here.
Kwa hiyo yule mtumishi alipokuja kwamba hapa sio sehemu yako, ondoka hapa.
He says, no. He had a censer in his hand, and he got annoyed with the priest.
Akasema hapana. Kwamba yeye ana chetezo mkononi mwake. Lakini pia ana ukoma
There were about 80 priests who were trying to remove him out of the temple.
lakini pia
He said, God is not going to honor you for what you are doing.
kulikuwa na watumishi ambao wanamuondoa kwamba mahali pale sio sehemu yako, ondoke, lakini bado alikuwa anaendelea kumng'ang'ania.
He refused to go out. And God had to strike him with leprosy.
Alikataa kuondoka. Lakini Mungu akampa piga ukoma.
Just imagine. He started very well.
Alianza vizuri.
And God was with him.
Lakini Mungu pia alitembea naye.
And God caused him to prosper.
Lakini Mungu pia alimfanikisha.
But the way he ended up as a leper.
Lakini mwisho alipomaliza safari yake alikuwa na ukoma, alimaliza na ukoma.
Now I'm saying some of us, we started very well.
Lakini si wewe wengine tumeanza vizuri sana.
But something, somehow, things have gone wrong.
Lakini kuna sehemu mambo hayajaenda vizuri.
Somehow, we are not the way we used to be.
Kwa kiasi fulani hatuko hivi kama tulivyokuwa zamani.
Something has gone wrong somewhere.
Kuna mambo hayajaenda sawa, sehemu fulani mambo hayajaenda sawa.
We have started walking a different walk from that walk we walked.
Tumeweza kutembea njia ambazo sio sahihi. Kulikuwa na njia ambazo tulitembea huko zamani.
That walk we walked, that people knew us, that we are women of God, that we are men of God, that we could pray, we could fast, we were serious with God, we were sold out to God.
Zile hatua ambazo tulitembea huko nyuma na watu walitujua kwamba sisi ni watu wa Mungu, kwamba sisi ni watu wa Mungu ambao tulikuwa tunaweza kuomba, ambao tunaweza kufunga na kuomba, na tulikuwa makini sana, tulikuwa tulitoa nafsi zetu kwa ajili ya Mungu.
Everything about us, it was about God.
Kila kitu kuhusu sisi ilikuwa kuhusu Mungu.
We dreamed about God. We desired to do the will of the Father.
Tulilala tukaota Mungu, tukafanya yote ambayo tulikuwa katikati yetu ilikuwa ni Mungu, lakini hakuna chochote.
Everything that we wanted, it was God, nothing less. But now something has gone wrong.
Lakini sasa hivi kuna mambo hayajaenda sawa, kwa sababu inawezekana pia kiburi, ufahari,
Maybe it's pride, fame, or maybe we think we have reached somewhere there.
kama sasa tumeshafika mahali fulani, kama sasa pale pale tumetulia, kama Daudi alivyofanya.
And now we relax. Like David now. David was supposed to go to the battle.
Daudi itaka afike aende kapigane vita kule, akasema mimi bwana nataka nipumzike hapa sasa.
And now he said, no, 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 no. I have to relax. It was his downfall.
Ndio hivyo ilivyokuwa anguko lake.
And some of us who have relaxed.
Sisi wengine tumetulia sana, tumefika mahali hatuombi tena, hatufungi tena, hatusomi Biblia.
We don't pray. We don't fast. We don't read the Bible. We have got used now. The church has become a tradition now. We can come in the church and oh, stand up, let me pray.
Tumekuwa watu wa kawaida na tumekuwa na maisha ya kawaida kabisa. Unakuja kanisani kuna maandiko, tunasema jamani, tusimame tuombe.
We have not studied the word.
Hatujasoma neno la Mungu, hatujafunga na kuomba,
We have not prayed. Now we are used to.
lakini tumekuwa na mazoea, yaani tumekuwa tunafanya, tunahubiri, kwa hiyo tunarudia vile vile, tunaishi tu, tunahubiri kila ujumbe unaotaka, hakuna shida yoyote.
Because we preach. We preach. I'll preach any message. No problem. Whether I prayed or not, I'll preach.
Kwamba nisha kama nimeomba au sijaomba, nitafundisha tu.
Something is going wrong.
Kuna sehemu mambo hayaendi sawa.
This generation, we need to learn with integrity
Kizazi hiki tunahitaji kukimbia, tukimbie kwa uadilifu ili tuweze kuchukua kijiti tuendelee watu wengine.
so that we can pass on. I know you believe in holiness. This is Pentecostal Holiness Missions.
Najua nyinyi mnaamini katika utakatifu, na hili kanisa ni kanisa la utakatifu.
You believe in holiness. Do we learn with that vision?
Mnaamini katika utakatifu.
Those who passed the baton to us, they told us, we believe in holiness.
Je, kile kijiti ambacho tulikabidhiwa walituambia kwamba tunaamini katika utakatifu, katika utakatifu, lakini hakuna utakatifu.
In holiness. But there is no holiness. There is strife, fighting for position.
Kuna kupambana, kuna kupigana, kuna kugombana, tunagombana na cheo.
There's nothing like people who are called to lead the church.
Hakuna watu ambao wameitwa kuhusu kuongoza kanisa.
No.
Hakuna.
Where are we?
Tuko sehemu gani?
I was trying to find out, to follow out what is happening with this church that Moses Kulola left.
Nilikuwa najaribu kutafakari na kuona namna gani hili kanisa ambalo Moses Kulola aliacha EGT
Yeah. And I hear, I was expecting to hear that his son,
na amesikia kwamba nilitegemea kuwa kama nisikia kwamba kijana wake amechukua nafasi, lakini sio hivyo.
he has taken over. But that's not the case. This man was a man of God.
Huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu.
He did not just say, because you're a man, you are my son.
Hakusema tu kwa sababu wewe ni kijana wangu nimekuzaa.
Hey, no, no, no. A man that the Lord shall appoint shall lead the church.
Kumbe alikuwa ni mtu ambaye Mungu atamchagua, kwamba yule ambaye atamchagua Mungu ataongoza kanisa.
Not because you are my son.
Sio kwamba sababu wewe ni kijana wangu, mtoto wangu, kwamba wewe ni mtoto wangu, hapana.
No, no, not because you are my son. So I met that man when he came to Mzuzu.
Nilikutana na huyo mtu kule Mzuzu, alikuja Malawi, nilikuwa nimealikwa.
Their bishop. He came to Malawi. So I was invited. Oh, this is the man who has taken over from Moses Kulola.
Huyu ndio aliyechukua nafasi ya Moses Kulola.
He seems to be spiritual. Then I hear that Moses Kulola had a son called Daniel.
Akasema kwamba alisikia kwamba Moses Kulola alikuwa na kijana wake ambaye ni Daniel.
I saw what has happened with Daniel.
Lakini sasa akasema kwa nini kimetokea nini kuhusu Daniel? Hakujachukua nafasi ambayo babake alikuwa nayo.
Wow. Who is going to take over the church?
Je, Mungu atachukua na nani atakayeongoza kanisa hili baada ya wewe kuondoka?
When you yourself you have gone?
Nani atakayechukua kanisa?
Are you spiritual?
Je, uko kiroho?
Are you producing people who are spiritual, who love God?
Je, unazalisha watu ambao ni wa kiroho pia, ambao wanampenda Mungu?
In Malawi, people, they leave churches to their children, whether they are stubborn.
Kule Malawi. Kule Malawi watu wanaachia kanisa watoto wao, hata kama ni wasumbufu, wao wameokoka hawajaokoka, wanaachia.
It's my church.
Anasema hili ni kanisa langu, hii ni kanisa la babu yetu.
It's the church of our grandfather. Rubbish.
Puuzi kabisa, chafu kabisa.
This is what is happening.
Ndivyo inavyotokea.
What generation are we going to produce?
Ni kizazi gani ambacho tunakizalisha?
For today, I'll end up here.
Leo nitaishia hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll end up here.
Nitaishia hapa.
Now, let me tell you.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
I know this is the truth.
Najua huu ndio ukweli.
Whether you like me or not, whether you are going to invite me or not, but I have to tell you the truth.
Wewe unataka kwamba utanialika tena au lakini lazima niambie ukweli.
This is the truth.
Huo ndio ukweli.
Kingazi, this is the truth.
Ngazi, huu ndio ukweli.
What type of a church are we producing?
Ni aina gani ya kanisa ambayo tunazalisha?
What type of people are we going to produce?
Je, tunazalisha watu wa aina gani?
When they look behind, are they going to see Mboya?
Wakiangalia nyuma yetu wanaweza kumuona Mboya, wanaweza kumuona Ngazi, namna ulivyoishi Msigwa na askofu wangu hapa Mageta, wakajifunza kwa Askofu Mageta.
Are they going to see you? How did you live? Msigwa and my bishop there, Makate. How? You people, you should record these things and come and explain.
How? Lazima tukumbukumbu juu ya vitu, tuje tuelezee vitu kama hivi.
There are men of God here that we can teach, others can learn from them.
Kuna watu wa Mungu hapa ambapo tunaweza tukawafundisha watu wengine wakajifunza kutoka kwao.
Amen.
Amen.
Let's all stand.
Tuombe tusimame.